Mimi nikipiga hodi tangu kule wewe ukisikia au ungenyamaza kimya tu kwa nini?
Mwenyewe nafika sasa, shikamoo.
Shikamoo nani? Sitaki kufuata shikamoo hapa, mlipata mtoto wangu kwanza, mtoto wangu vipi mtampataje?
Karibu kwanza mzee wangu, bukae kwanza. Karibu kiti.
Wewe mama umelomwa kwa akili wewe, una akili kweli? Mimi nikae hapa nikakitako hapa. Mimi nataka mtoto wangu, sitaki kigoda. Mtoto wangu ndo nataka mimi.
Mzee wangu, kaa kiti.
Mzee wako nani? Mimi mzee wewe. Tena ukome nakwambia wewe. Usiniite mzee, mimi sitaki ujinga kama huo. Nisingeweza kuangalia mtoto nzuri kama yule. Kama ningekuwa mzee, nataka mtoto mimi, sitaki maneno maneno. Nipe mtoto wangu niondoke.
Sasa unavyokuja hivyo unapiga makelele, tutaelewana mzee wangu. Kaa kiti hapa tupate kuongea.
Sasa leo umeona makelele haya leo. Leo umeona makelele haya. Ila siku ile mlikuja nyumbani kwangu mnataka mtoto yule kuishi naye, nyinyi mlikuwa ampige makelele.
Kwa hiyo sisi tumejibia wenyewe.
Nakwambia kelele tena sitaki ujinga huo. Nataka mtoto wangu mimi sitaki. Sikiliza nikwambie jambo moja. Mimi yule mtoto wewe hujui nimempata wapi? Mtoto mimi nimempatia shida mpaka nimepata mtoto mimi. Mimi nimekuwa na mwenzangu nimefanya tumenemuka tumenemuka tumenemuka. Ndio tumepata mtoto yule. Leo mtoto wangu anapoteaje jamani somo mimi. Mimi nimetoka mbali somo, nimetoka mbali, usinichukulie poa. Usinichukulie poa nakwambia nimetoka mbali mimi. Nimetoka Ngende. Nitakuja kumfanya mtu hapa ngeuke simba hapa. Nipeni mtoto wangu niondoke naye.
Vita, vita ya mapenzi, vita, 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 oh, vita, vita ya mapenzi, vita, ni lini itakwisha? Vita, vita ya mapenzi, vita, oh no, vita, vita ya mapenzi, vita.
Mkwe.
Huku agono wenyu.
Ale.
Ale ale.
Za siku.
Swanu.
Milimo.
Ilibaho.
Eya.
Nyenye.
Swanu.
Milimo.
Ilibo swanu.
Ndio.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Karibu sana, niseme kwa mara ya pili. Nimefurahi sana kwa sababu ndio serikali yetu inafanya vitu kwa wakati, kwamba haibabaishi. Kila linapotokea jambo fulani, basi wao wanakuwa ni wepesi wa kufanya mambo kama haya hapa.
Mbona waula uli hai?
Amna nili bado.
Libaha.
Eh.
Ah, swa.
Alafu nimesikia tu kwamba yeye ndio ulipeleka barua kwa yule binti.
Mimi ndio nilipeleka.
Kiukweli, kwa kifupi, hapa kijijini kumekuwa kuna machafuko ya hali ya juu, na taifa letu la Tanzania hatujazoea hali kama hiyo hapa. Tumezoea hali ya utulivu, hatujazoea kwamba watu wanakuwa wanapotea katika mazingira ya kutatanisha, wametekwa huku, wamefanya vipi. Hapana, kwa sababu ni nchi ambayo ina amani kupitia rais wetu. Sasa nadhani kama uliwasikia hapa, kuna binti amepotea katika kijiji hiki hapa katika mazingira ya kutatanisha.
Sasa unajua anapokaa huyo kijana?
Yule kijana alikuwa anakaa mtaani kwetu. Alihamia pale pale mtaani kwetu. Sasa wakati alipokuja kuposa kule akakataliwa, ikabidi aondoke aende mjini.
Unajua toka yule binti amepotea, kiukweli tumekuwa hatuna amani. Hakuna maelewano kati ya familia yetu sisi na familia ya yule binti.
Ndio.
Sasa mambo yamekuwa ni mengi, yani mpaka kuna muda tunawaza labda huenda yule kijana ndo kaondoka na yule binti.
Yule binti ilikuwa ni kipenzi cha watu, maana kila mmoja alikuwa anampenda sana yule binti kulingana na ukarimu wake, utaratibu wake. Umeona? Sasa kulingana na yale yaliyotokea imekuwa tafalani kwamba mambo yamekuwa ni mengi hatuelewi.
Naam, mimi nimekusikia mwenyekiti, na niseme tu ujio wetu kwenu sisi ni kutaka kumaliza hili tatizo, maana tumelisikia na tumelipokea, ila tu cha kuomba kutoka kwako ni ushirikiano wenu nyinyi na wananchi wako.
Yule kijana naweza nikasema sio kweli, kwa sababu hata yeye mwenyewe aliondoka pale analalamika. Umeona? Analalamika. Yeye kakataliwa, alafu sasa mnapokuja kusema eti nani ndiye aliyemchukua yeye, sielewi kama itakuwa ni kweli.
Yaani katika tu kuhisihisi, sio kama baba tunajua moja kwa moja, ni katika tu kuhisihisi.
Ndio katika kuhisihisi, lakini mimi siwezi kunani kumkatalia, lakini yeye ni bwanadamu vile vile. Kwa sababu gani unaweza ukamkatalia ukasema hakufanya yeye, kumbe kafanya yeye?
Na kama kuna jambo lolote linalojiendeleza, labda kama kuna vijana wanaingiza mikono yao kupitia mchezo, yataisha tu, mambo madogo. Kibiti huko wametulia. Hapa vitu vidogo hivi tunamaliza mwenyekiti. Haina shida. Cha msingi tu ni kupata ushirikiano wenu, kuwepo karibu, kuangalia ni jinsi gani tunafanya mambo yana.
Mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana.
Swala la ushirikiano niseme labda liko ndani ya uwezo wangu mimi, kwa sababu mimi na wanakijiji tuko tayari kulifanya hili jambo, kushirikiana nyie ili twende sawa, mradi kulifanikisha hili jambo, tuhakikishe kwamba hali ya kijiji changu inakaa salama na bila kuwa matatizo yoyote.
Sawa sawa. Sawa. Sina shida.
Nashukuru sana kiongozi wangu, karibu sana.
Ale.
Ale chokiona kanya.
Ai.
Ale siku inje.
Ai.
Ale.
Jua kali, mvua hakuna. Hivi unategemea nini? Mwaka huu, mwaka wetu.
Lakini
kuangalia, tutaenda chini ya ardhi mmoja baada ya mwingine.
Ila kweli rafiki yangu.
Na hapa tuseme sasa viongozi wakija. Hapa tunabimba. Shaon. Hali yenyewe hii viongozi watapata kula? Hawezi.
Tutakula tu hivyo hivyo kwa nguvu, kwa shida.
Njia za kupita tuna shida. Cheki tunapobu.
Mama.
Abe.
Mama yuko wapi?
Kapata dharura kidogo.
Mzee.
Na.
Unajua kwa nini uko hapa?
Mimi sijui.
Unajua kitu gani kinachoendelea mtaani hapa?
Sijui kinachoendelea mtaani.
Unajua eh? Sasa mnamo tarehe 28 ya mwezi wa pili wewe ulipeleka barua katika familia ya mkubwa. Ni kweli sio kweli?
Ni kweli nilipeleka.
Yule aliyompelekea barua unamfahamu?
Yule bwana simfahamu kwa undani zaidi. Yule bwana namfahamu kwa sababu tulikuwa tunakaa naye katika mtaa wetu mmoja.
Ndio nilikuwa namfahamu kwa hivyo.
Kwa hivyo.
Tangu siku ile bwana harusi alikuwa sijui amtaki, sijui vipi. Hivi kweli jamani, masuala ya ndoa atakuwepo? Ndugu zangu, naombeni mnisaidie kwanza. Amna hapa wewe unatuficha. Yule ni rafiki yako kipenzi.
Naficha kitu gani? Mimi hakuna chochote ambacho ameniambia. Yaani yule rafiki yangu wa damu, lakini yani kuna muda da, yani sijui niwaambieje. Yaani ametoka mjini hadi zawadi kaniletea, lakini kuhusu masuala sijui ya yani ya ndoa hadi ameondoka amemwacha mume, hajaniambia, yani hajanipa, yani hajaniambia chochote.
Ndugu yetu ndo kakimbia hivi hivi, olana wetu. Itakuwaje sasa?
Unawezaje kupeleka barua ya mtu ambaye usimfahamu kwamba ametoka wapi hivi na maisha yake na familia yake?
Yule kijana ninamjua kwa sababu alihamia mtaani kwetu. Katika tembea tembea zake akanani akamwona mchumba. Kumuona mchumba akatafuta nani mtu mwenye busara, akaniona mimi mzee, kanipa ile barua nikaipeleka kule. Mimi kwa busara yangu, kwa kujua huyu kijana akahamia hapa mtaani na tunaishi naye, basi nikatumia ile busara nipeleke ile barua kule kwa nani ya uchumba. Sasa leo hii unaponiambia eti oh, hapo unajua nani, unajua kilichokuleta hapa kitu gani? Mimi sijui hata kinachoendelea huko. Mimi nilichopeleka kule ni barua, na kilichoendelea huko mbele ya safari yao mimi sijui.
Sawa. Sasa wewe unaweza kuondoka.
Nashukuru, asante.
Asante sana. Karibu sana.
Asante.
Angekuwa hataki kama kuolewa, angekataa. Hata wazazi wake wasingekuwa na hemwa hemwa ya kutoa mavitu, mara mimchele, mara minini, mara sikao pa wazazi wake gharama kama angekuwa mtaki mwanaume yule. Unadhani inakuwaje sasa?
Yeye kakwambia mtaki.
Sijui niwaambie.
Ehe, shogangu.
Juzi nilivyoenda kule, nienda kule kukata kuni Simbani. Nimemkuta wala
Umemkuta?
Ila nimemkuta amefungwa.
Sasa mbona hujaenda kutoa taarifa kwa mwenyekiti?
Mimi nimeogopa kesi, sitaki ushahidi.
Wewe kuna kitu unatuficha wewe.
Mama, umemsikia?
Nimesikia.
Sasa hili jambo halifai kuongea tukiwa watu wawili au tukiwa watu wangapi. Nilikuwa nakuhitaji wewe na mumeo pamoja na yule kijana ambaye alikuwa anahitaji kuja kuoa kwako katika familia yako. Tukutane hapa kesho asubuhi ili tuwazungumze kwa mapana zaidi. Karibu sana.
Asante mwenyekiti.
Haya, karibu sana.
Haya.
Jitahidini kwa hii.
Haya, nitajitahidi.
Mama! Mama!
Wangu, mimi nimewaza kitu kimoja nikasema niweze kukushirikisha leo.
Abe mume wangu. Kitu gani mume wangu?
Kwa sababu ukiangalia hali hapa kijijini imekuwa ngumu sana kimaisha.
Ni kweli.
Sasa lengo langu nilikuwa nataka tushauriane kuhusu swala la biashara, ni biashara gani ambayo tunaweza tukafanya tukaonekana na hii hali hapa kijijini, kwa sababu hali imekuwa ngumu sana mke wangu. Wewe hilo hali unalionaje?
Sasa mume wangu,
Ndio.
au tuuze haya mazao ambayo tumeyavuna?
Kwa nini tusiuze yule ng'ombe mmoja yule ambaye anatoa maziwa tukapata hela mtaji wa kufanya biashara?
Hey, kumuuza afu mi maziwa nitapata wapi?
Mwenyekiti. Kuna nini? Tulia. Afande, kuna nini? Kuna nini afande? Kuna nini afande? Tulia, afande kwanza tulia. Kuna nini? Tulia. Tulia. Afande, niambie kwanza shida nini?
Tulia.
Nini?
Tulia bwana mdogo.
Afande unaniumiza bwana.
Tulia, tulia.
Afande unaniumiza bwana.
Tulia.
Tulia. Kuna shida gani? Tulia. Afande, kuna nini jamani?
Tulia, tulia.
Kuna shida gani afande?
Tulia.
Chini tulia, tulia. Tatizo nini afande?
Mchukua biharusi sio hapa biharusi yako.
Biharusi gani huyu?
Huyu ni nani?
Mwenyekiti, nimekwambia sio huyu. Mke wangu ni mweupe mrefu kabisa.
Kwa hiyo huyu ni mweusi.
Mwenyekiti achanganya, sio huyu bwana.
Bwana mdogo, maneno ya kuambiwa changanya na akili zako mwenyewe.
Mimi nishakwambia sio huyu bwana.
Changanya kijana wewe. Sio ni nani?
Mwenyekiti, kwani kuna shida gani? Umenitoa ndani afu umempeleka mtu wangu.
Subiri, hebu subiri kwanza, subiri kwanza.
Shida ni nini kwani?
Ngoja. Mimi sinajua kama mwenyekiti.
Shida ni nini?
Nitakuumiza dogo. Mafunzo yangu ni makubwa. Nimesomea Cuba mafunzo.
Afande ushanipiga sana afande.
Ni kuvunja viungo na kuua. Tembea.
Afande.
Tembea twende mdogo wangu.
Afande ushanipiga sana afande.
Nasema tembea twende kistaarabu tu. Au nataka umie.
Naenda afande. Hapana afande.
Mimi kukujua sio tatizo.
Wewe hufai kunikunja hivi. Hebu subiri kwanza. Nimekuja kwa nini?
Umenitoa kwenye starehe zangu huko ndani umemchukua.
Sasa nisubiri kwanza nikueleze nini kilichotokea afu nakuja sasa. Kama dakika 2 subiri nakuja sasa hivi.
Mimi hata sikuelewi kabisa, ni sikuelewi.
Unampiga mwenyekiti?
Sikuelewi hapa. Kwenye starehe hamna mwenyekiti wala nini. Yaani shida, yani hata sielewi siku imekuwaje kwangu. Yaani nipo kwenye starehe zangu jamani, mtu wangu.
Takutokea puani, kupenda usipopendwa, usipopendwa wenyewe wamependana, tamaa zilimponza fisi, bure kuja kugombana. Haya mapenzi ndo vipi? Ukweli unafichwa, uongo hadharani, hizi ni vita, msongo wa mawazo moyoni, vita, vita ya mapenzi, vita kutwa kucha, oh vita, vita ya mapenzi, vita ni lini takwisha? Vita, vita ya mapenzi, vita, oh no, vita, vita ya mapenzi, vita.
Ndugu yangu, vipi?
Safi ndugu yangu.
Mbona imekuwa adimu sana kiasi hiki rafiki yangu?
Wewe acha tu ndugu yangu. Kwanza kutangulize pole sana kwa aliyokukuta. Na siku mbili tatu hizi usione kimya. Nilikuwa niko lesi kabisa ndugu yangu. Si unajua kibanda changu kile walivamia wakawa wameiba. Kwa hiyo ndio maana sijaonekana kabisa kwenye tatizo langu.
Mimi nimekutana na jambo ambalo sikutegemea kabisa maishani mwangu. Unajua nashindwa kuelewa kabisa. Wewe ndio mtu wa pekee ambao nikutegemea katika mateso yangu, utakuwa msaada kabisa.
Kweli ndugu yangu. Kwanza nitangulize samahani sana kwa kushindwa kuwa karibu yako kwa muda huu. Lakini hujui tu, sio wewe, hata mimi nilikuwa na majanga ndugu yangu. Si unajua naishi kwa kutegemea saluni bosi wangu. Kibanda changu kile walivunja wakaiba kila kitu. Na huku kimya wangu ni kwa sababu nilikuwa napigania kesi yangu angalau nijue ni nani amechukua vitu vyangu. Hakuna majibu niliyopata wala sijui hata imekuwaje. Ndio maana hukuniona rafiki yangu.
Nimetoka kijiji cha pili hapo Simbani. Nikaelekezwa kuna mtaalamu. Nimeenda kumpata huyo mganga shoga yangu. Huyo sio mganga bali ni mchawi. Mchawi? Kabisa nakwambia. Kaniambia nitafute 60,000 tu. Shoga yangu. Nikamwambia kweli? Akaniambia na kuhakikishia. Nimempa 30,000. Nikawaza 30,000 naipata wapi?
Hapa ngoma kwa Hajira. Imekuja waka waka mpaka nimefika kwako. Hajira, nigaie 30,000 nikatimize ahadi yangu. Mmoja baada ya mwingine nataka kumdondosha.
Mwanzo nilidhani kwamba ndoa ni baraka, lakini kwangu imekuwa ni mikosi na najuta kulianzisha swala hili.
Nachojaribu kujiuliza ni kwamba hiki kijiji ni kidogo sana. Haya mambo yametoka wapi? Na kwa nini kwako tu rafiki yangu? Haijawahi kutokea kwa mtu yoyote. Aisee, inaniumiza.
Nashindwa kuelewa, hivi huyu binti kama alikuwa na mwanaume mwingine, kwa nini asingeniambia? Mimi ningejua la kufanya tu, mbona kuna wanawake wengine wengi? Lakini kama sio yeye tena, ni nani kafanya jambo hili kunifitinisha na watu?
Naomba nisaidie shoga yangu, nisaidie. Unajua mume wangu mzee Kasian ni mtu wa kupotezea. Amehangaika sana, amehangaika sana mpaka sasa hivi ameshapotezea. Ila mimi nikiwa kama ni mama inanigusa hadi. Huwezi kukosa kunipa hiyo 30,000. Maana kule aliniambia 60,000, nimetoa 30,000, bado 30,000 tu. Hajira.
Mama, sikia nikwambie mama, hiyo pesa unaoitaka mimi sasa hivi sina, afu kiangalia biashara yangu ngumu, nakopesha watu, kila nayemfuata ananiambia hana sasa hivi.
Hajira shoga yangu, mimi nitakurudishia. Nitajitahidi hata kuuza vitu vyangu vya ndani. Ukweli kabisa, ukweli wa Mwenyezi Mungu. Linaniumiza. Hajira, hebu angalia ingelikuwa ndo wewe. Kweli ni bebe, ni bebe Hajira. Naumia.
Ni kutoe hofu tu. Kila jambo linalotokea Mwenyezi Mungu anakuwa ameshalipanga kabla ya kutokea. Cha kufanya ni kuwa na subra na kuendelea kujua kwamba ni kiasi gani tunaweza tukatafuta tukampata mtoto wa watu ambaye amekuwa kikwazo.
Na hicho ndio kinachoniumiza, kwa sababu yule mzee ameshakuwa matatizo kabisa. Yaani ugomvi ni ugomvi. Naomba nisaidie, wewe ndio rafiki yangu wa pekee na kutegemea. Na ndio maana hata nilipofika hapa, mtu wa kwanza kumueleza jambo langu ulikuwa ni wewe. Nakutegemea sana Sharaiza.
Wallahi ondoa shaka katika hili rafiki yangu. Nipo na wewe bega kwa bega.
Nina uwezo wa kuuza kila kitu ndani na nitakurudishia pesa yako.
Nikipata nitakupa.
Utanipa lini? Nini natakiwa leo Hajira?
Hata kesho au siku nyingine, lakini kwa leo sina.
Wewe wakukosa kunipa mimi 30,000 wewe shoga yangu.
Saidi.
Pole sana.
Asante.
Kwa ndo naenda kuua kabisa.
Naenda.
Sasa afande, mume wangu amechukuliwa amepelekwa kituoni. Natoka amepelekwa kituoni, yani kila siku nakuja kituoni simuoni. Sijawahi kupata nafasi ya kuonana naye. Yaani sielewi tatizo ni nini yani.
Hii swala kwa kijijini kwenu ni swala la hatari sana, la mtu kupotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Kwa hiyo sisi serikali kama serikali tupo kwenye uchunguzi, tunafanya uchunguzi ili kusudi tutengeneze jambo liwe zuri. Kwa hiyo unavyomuona mumeo kakamatwa, sio kwamba kamatwa kwa nia mbaya, kwa sababu ya kufanya uchunguzi, kutengeneza mambo yawe sawa. Maana serikali haina ubaya na wananchi. Serikali inajenga, inatengeneza, serikali inalinda wananchi. Kwa hiyo ukiona kama hivi mtu kachukuliwa ni kwa usalama, sio kwa ubaya. Tengenezwa jambo, nafanya uchunguzi, ikibainika hajahusika basi haina ubaya, lakini ikibainika kama kahusika ataenda sehemu inayotakiwa. Serikali inatenda haki kwa kila mtu.
Na kwenye huo uchunguzi mnahisi mimi nitaishije labda ni kwa muda ambao mnafanya uchunguzi? Namtegemea yeye.
Yaani ni swala la kujituliza kwa muda kidogo, maana hili jambo lipo kwenye utata kidogo. Maana sisi serikali hatuna mambo ya kupindisha.
Shogangu, haya niambie mpendo wangu, nakuona una hema hema. Ulimi unakuning'inia mpendo wangu, unatoka na wapi mbio hizi?
Shoga, acha
Acha shoga yangu. Nakimbia jua hili kali shoga yangu. Nimetoka hapo kijiji cha pili Simbani.
Ndio.
Shoga, kuna dada mmoja kaniambia hapo kuna mganga hapo Simbani. Na huyo baba sio mganga bali ni mchawi. Shoga yangu, nilivyotoka hapo nimeenda nimemkuta yule baba. Kaniambia nifanye juu chini nitafute hiyo pesa 60,000 tu. Nimehangaika shoga yangu, nimepata 30,000, nimemkabidhi. Kaniambia kama nahitaji kufanikiwa nikatafute 30,000 nyingine nimpe.
Shoga, mimi nimetoka hapo mpaka kwa Hajira. Nilipofika pale, Hajira kumwambia sinajua mfanya biashara mzuri.
Ndio.
Nilipomwambia Hajira, Hajira kanitolea nje. Kila nikimwambia sijui biashara mbaya, sijui kitu gani, sijui kitu gani. Hajira mwezio, unavyojua jamani Hajira, kakata kata kata. Nikaondoka mbio nyumbani. Fika nyumbani nimebeba godoro langu. Nikasema sasa hili godoro napeleka wapi kuuza sasa hizi? Nimelitupa ndani. Nimetoka mbio nikawaza, mbona na mashoga wengi? Nimekuja kwako ndio mbio kufika hapa shoga yangu. Nipe 30,000 tu nipeleke.
Kuna chochote unachoweza kutueleza kuhusiana na jambo hili?
Sijui chochote. Sijui.
Wewe mtoto, wewe. Wewe unajua. Tena unajua, nakwambia unajua. Unajua kila kitu kwa sababu wewe ndio ulikuwa unalombosa mwali pale. Wino wino wote umemweka wewe. Leo kuniambia wewe hujui kwa nini?
Na mganga amenihakikishia mmoja baada ya mwingine alioshiriki lile tukio. Kila mtu kila kukicha kufa mmoja ya mwingine. Mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Lazima niuwe shoga yangu mwaka huu.
Hapa mzigo.
Poa boss, hapo fresh au sio?
Haina no.
Baridi.
Oh vita, vita ya mapenzi vita, tamaa kutamani asiyekupenda kupenda hata kutokea puani, kupenda usipopendwa, usipopendwa wenyewe wamependana, tamaa zilimponza fisi, bure kuja kugombana. Haya mapenzi ya vipi? Ukweli unafichwa, uongo hadharani. Mapenzi ni